Yaani nashukuru Mungu, ile safari yangu nilienda na nikarudi salama. Ule mkopo tuliohitaji tumeupata, lakini kwenye mkopo huu kuna masharti. Hii pesa jamani, tunavogawana hii pesa, kila mtu ana maana na hii pesa, kila mtu ana shida zake kwenye hii pesa. Lakini kwa masharti tuliopewa, yoyote atakayekimbia na pesa hii au atakayeshindwa kurejesha pesa hii, sisi tuliobaki tuna jukumu ya kulipa pesa. Kwa hiyo tunavyochukua hii pesa jamani, tuweni makini. Tuchukueni hii pesa, tufanyie shughuli zetu, tukumbuke kurudisha.
Hiyo haina shida.
Mwenyekiti, kila mtu anatakiwa ajue mkopo sio zawadi. Unapokopa unatakiwa urejeshe.
Ni kweli mwenyekiti, uliongea tumeelewa, ila nilikuwa na wazo, kwa nini tusirudishe ule mchezo wetu wa upatu? Kwa sababu mchezo wa upatu tulikuwa tunacheza awali ilikuwa imetusaidia watu wengi, hususani mimi. Mimi imenisaidia ambaye nimefanya mambo mengi ya kuhusu mwenyewe binafsi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kwamba tukirudisha ule mchezo wa upatu, au mnasemaje wenzangu?
Sawa, mimi nitashukuru kama wote mmelipokea hili swala.
Mnaonaje sasa hivi kwamba kijumbe nikawa mimi?
He! Jamani, kila siku mnajichagua nyinyi tu. Mama Tabu yeye ndo alikuwa kijumbe. Mzunguko wa pili Mama Amina yeye kakusanya. Watatu nakumbuka sana Bi Kemila ndio alikuwa kijumbe. Mimi kwani siwezi? Safari na mimi nataka niwe kijumbe.
Shikamoo bibi.
Hiyo ndoo kwani umeiweka hapo mbele? Kwa nini ujibane bane hivyo? Jiachie. Kama umejiona ulivyovaa ni sahihi. Iweke huko ndoo hiyo. Yaani umetoka ndani ukajiona saizi bado usiku. Hivyo huko kwenu hamna wakubwa kama mimi. Hiyo nguo ni ya kutoka nao ndani. Hujajua kama kumesha kucha saizi ni asubuhi. Umeona bado ni usiku eh? Lazima utambue kwamba mimi ni mkubwa kama wakule kwenu. Tangia tumeamka sisi hapa hatujaingia hata kule chooni, lakini wewe tayari kaa ukijua hapa kwangu mimi unaotakiwa kuyafanya hapa yao ya kunipendeza mimi. Yaani mimi akili yangu na fikira zangu zote nilijua sasa mwanangu si mageni amepata mtu atakayeweza kutusaidia hapa ndani. Kumbe tumeongeza mzigo, tumeongeza shida. Yaani najuta na mpaka sasa nimeshakuchoka kabisa. Wenzio wanafuga kuku, hata siku mkasema mnachinja mpate kitoweo. Wewe una kazi ya kufuga hiyo minywele.
Bibi, mimi si ndo najiandaa niende kazini.
Kazini gani wewe ya saa 2? Wenzio washaamka toka saa 11 za usiku, saa 12 ndo utafutaji unataka hivyo. We kila unaporudi mimi sina kitu. Kila ukitoka ukirudi sina kitu.
Mimi sijaajiriwa lakini.
Hata kama mahali gani ambako saizi watu wanawahitaji kwenda kuanza kazi saa 2 saa 3. Kule wenzako hatujakanyaga toka tumeamka, lakini we nenda. Nenda uendelee kujaza hicho.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Za kushinda.
We minywele.
Hivi vitu mimi napikaje? Havijakamilika. Hamna mafuta wala chumvi.
Bibi, hicho ndo kidogo tu ambacho nimebarikiwa.
Wewe uwe unajiongeza kila siku, unakula vizuri, wenzio tunaandaa. Sio kama hivi. Mimi siwezi kupika vitu kama hivi visivyokamilika. Napikaje?
Nimebakiwa na nauli tu ya kesho.
Lete. Unadhani mimi nitapikaje sasa? Unga robo. Nanunua nini mimi hivi sasa? 300. Hizi si ni shida hizi jamani. Wewe njoo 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 njoo. Njoo. Au mfuko umebeba nini?
Hizi ni nguo zangu tu za kazini.
Hebu tuone. Kwa kweli hizo ni shida. Wewe hapa ndani sasa hivi itabidi tukutenge kwa kweli haya sio maisha. Kila siku tukuandalia sio ule vizuri tu.
Unajua leo mimi nimerudi mapema ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikia.
Na hii yote ni juu ya maisha ambayo tunaishi hapa kwenu. Unajua bibi yako mimi hanipendi, na bibi yako hataki mimi niendelee kuishi hapa kwenu.
Lakini mpenzi wangu Likonja, mbona umewaza mbali sana? Ha?
Bibi yako ana maneno ya karaa sana, na imekuwa tabia ya kujirudia karibu kila siku kuniongelea mimi maneno mabaya.
Lakini tambua yule kazeeka saizi. Wewe mzoee tu, ulivyo kashazeeka, umri ushapita yule.
Angekuwa amezeeka basi kila siku lingekuwa linatoka neno jipya, lakini yeye kila siku anarudia yale yale aliyoongea jana. Hivi bibi yako ni wakunizuia mimi kweli nisiende chooni? Wakuniambia mimi najaza choo, mimi nafugwa tu hapa kwenu. Mimi nimekuja na wazo moja tu.
Wazo gani hilo?
Ni afadhali mimi na wewe tuhame hapa kwa bibi yako, twende tukapange. Mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, kile ninachokipata basi niweze kulipa kodi. Ni afadhali ya nusu kero kuliko kero kamili. Tutakapokuwa tunatoka kwetu kuja kumsalimia bibi yako, tunaweza tukapata nusu kero, lakini tukiendelea kukaa hapa, sidhani kama tunaweza kuendelea kuishi kwa amani. Mimi nakupenda, alafu sitaki nikupoteze.
Baby, kama kweli unanipenda, swala hili mbona dogo? Unawaza mawazo mpaka tukapange mimi na wewe, wakati hapa nyumba ipo. Mimi kwa bibi mzoee. Nakuomba, mimi sipo tayari kwa mambo na kupanga kwa sababu ya huyo bibi.
Semageni, wewe uzijui kero za bibi yako.
Nakupenda sana Likonja. Naomba nipe muda niongee na bibi, ataelewa, niamini hilo. Nakuomba. Yaani nakuomba nielewe. Wewe ndio tegemeo langu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nakupenda. Naomba nielewe. Ishi tu hapa bibi yangu nitaongea naye na nina uhakika atanielewa.
Sawa, mimi naweza nikakupa nafasi, lakini sina imani kama bibi yako anaweza akakuelewa.
Usijali, bibi namjua mimi, atanielewa tu. Kweli.
Nataka nikufanyie jambo moja zuri sana. Kukuvalisha wewe, mimi kwangu sio tatizo. Kwani vingapi ambavyo nimekufanyia?
Nipe basi nijaribu kabisa. Si unajua yani leo nataka nitokelezee kuliko wote watakao kuwepo kwenye party.
Mbona una haraka Fatuma? Haya mambo madogo tu.
Yani muda nilionao hata hautoshi. Si unajua?
Ni kwa nini wewe unataka tu kuzungumzia ya kwako, ya kwangu mimi hauyasikilizi?
Kwa hiyo umenikurupua huko nilikotoka haraka haraka kwa ajili ya kuendelea kuniambia mambo yako. Hivyo vijizawadi vyako unavyonipa ndo chambo eh? Unajipendekeza. Ushaniona mimi na gairi nini? Kuna chochote na gairi hata kama usiponiletea hivyo vizawadi vyako? Unahisi kuna chochote nitapungua?
Lakini mimi ndio ninayekufanya uonekane mtu ujue. Uonekane bora.
Haijalishi. Haijalishi. Ninaye mtu ambaye naweza nikatoka naye, nikakaa naye popote nitakapokuwepo mimi na yeye akalikava nafasi yake. Sawa? Hivyo vijizawadi vyako hata nikivikosa, yani havinipeleki popote upo. Mjinga mmoja wewe.
Fatuma.
Mtizamo kwa.
Fatuma, lakini kumbuka nimekufanyia mengi.
Sonanga, unaonekana hodari kweli wa kupenda wewe.
Vitu vya kawaida tu.
Mbona unapenda sehemu ambayo isiyotakiwa kupenda? Na kuonea huruma. Hivi binti kama yule ni wa kumpenda? Hata ukimwangalia alivyovaa. Eh? Koo yao ile ni watu wabaya sana. Hawana tabia nzuri kabisa.
Nampenda sana ule binti.
Sonanga, nisikize ninachokwambia. Siku zote anayekuja kukueleza jambo zuri, mtu huyo mthamini. Ninakwambia kutoka rohoni, huyu binti sio chaguo sahihi la kumtaka wewe. Ndio nachokwambia. Angalia chaguo sahihi. Kwa ulivyo wewe utafute mke ambaye unaendana naye wewe. Wewe ni mzuri Sonanga, eh? Mzuri. Binti yoyote akikutazama lazima kuone wewe ndo mme. Sasa sikiliza nikwambie Sonanga. Na mjukuu wangu mimi mzuri nyumbani, hata nikikuletea hapa, jamii yote itaona wewe umechagua chaguo sahihi la kwamba wewe unatakiwa kuoa, na mkafanya maendeleo zaidi ya haya ambayo unaona hapa.
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa. Mjukuu wako yupi?
Sonanga, si mageni ambaye anakujaga hapa siku zote. Shingapi kiatu hicho?
Bi mkubwa, hivi mimi nitakupa bure tu bila gharama yoyote.
Hapana, nimekuja kununua. Nimekuja kununua. Shingapi unauza niambie?
Hivi acha nikupe zawadi tu.
Kweli?
Wala usijali.
Safari umeamua na hizo kili. Haya bwana.
Naona kuna daftari lako.
Si unajua hela hii tena naikaeka vizuri mahesabu. Si mageni?
Baby bibi.
Mjukuu wangu leo na habari nzuri.
Jambo gani tena hilo?
Tulia. Nikwambie.